Mungu tunaomba utushike mkono, tumelia ya kutosha. Na juzi Mungu akafungua njia. Mheshimiwa Pukose nikamuona kwa runinga anatetea mlima wa Elgon ili watu wote ambao wanaishi katika Mount Elgon wapate kaunti ambayo inaitwa Mount Elgon County. Hivi majuzi mliona Kapoloman pia ameenda mpaka Bomas of Kenya. Kisa na maana ni kutetea haki ya jamii ya Mount Elgon. There is in the constitution the bills of right, ya kwamba kila mtu ako na haki ya kuomba kitu chochote na asikizwe. Sisi jamii wa mlima huu tukiwa na Waluhya, Wasabaot, Wateso, Wakikuyu, tumepeleka maombi yetu katika Bomas of Kenya, wajue ya kwamba kama kuna rasilimali inakuja hapa Trans Nzoia haifiki mlima huu, pengine imekuwa kidogo, na tukasema wacha tuombe tuongezee kaunti nyingine, ili rasilimali itoke kule Nairobi ikuja isaidie mlima huu, ijenge barabara, watoto wetu waandikwe, ili sisi naye tusikie tuko wa Kenya. Katiba inasema omba in the Bill of Rights, na hata ukisoma Biblia Mathayo 7 mstari wa 7 inasema omba na utapewa, bisha na utafunguliwa, tafuta na utapata. Sisi tunaomba staili yoyote, tupige kelele, tupige makoti, tuimbe. Hata Kapoloman ameimba wimbo yenye mwekla hii, kemochache kaunti, kemochache kaunti, kemochache. Tunatumia mbinu zote ili tuweze kupata kaunti ya Mount Elgon. Nataka niseme tu ya kwamba tunapotafuta Mount Elgon County hatutusi mtu na hatuombi Mount Elgon County ikiwa jamii ya Wasabaot. Mimi mahali natoka Kituamba, ninaishi na Mkikuyu, jirani yangu ni Mkikuyu, jirani pande ile ni Mluhya. Mimi nimesema na nitarudia ili watu wasikie kwamba Kapoloman haombi kaunti ya Wasabaot peke yake. Kama ingekuwa inaitwa Sabaot County, ungekuwa unasema, ah, mbona hii ni Sabaot County? Lakini tunaomba Mount Elgon County, jamii zote ambao wako ndani watajisikia wako huru, wapate maendeleo, wakuwe empowered. Sisi na tusikie kama watu wa Kisumu, tujisikie kama Wapokot, tujisikie kama Wanandi, tujisikie kama Wakisii. Haitakuwa kaunti ya Wasabaot peke yake. Nashukuru Mheshimiwa Pukose, niliomba wakati tulipopeleka memorandum kule Bomas of Kenya, tukaitwa kama professionals, clergy, teachers na hata opinion leaders kwamba njooni Bomas of Kenya tuwasikize vile mliandika mnataka nini kaunti yenu. Sisi tukashika msafara, na nashukuru Mheshimiwa Pukose, nilikupigia simu nikakwambia niko na wazee kutoka Endebess, Saboti mpaka kule Mount Elgon constituency, utusaidie mabuses. Mheshimiwa huyu akatupatia buses. Mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Pukose, ubarikiwe Bwana, ubarikiwe my friend. Sisi wengine huko Saboti hatuna mabuses katika jiji yetu, sasa lazima tukuje mpaka Endebess. Nikapigia Baba Pukose, tumeitwa Bomas of Kenya, tunaenda namna gani? Pukose akasema usife moyo Mheshimiwa Kapoloman, ninakupatia basi mbili, moja ya Kitumu na moja ya Matumbei. Roho yangu ilifurahi, karibu nisirahi. Tulipoenda Bomas of Kenya tukapokelewa, tukaenda tukachapa Kiingereza huko kwa commissioners, yaani ikiongozwa na Mheshimiwa Ichung'wah pamoja na Kalonzo Musyoka, tukachapa Kiingereza mpaka wakasema for sure, kumbe hawa watu wanatosha kupewa kaunti. For your information, Mheshimiwa Pukose, Kalonzo alisema kama mimi ningekuwa mtu wa mwisho kutoa uamuzi, hakika Mount Elgon ningewapatia kaunti, lakini kwa sababu iko na procedures wa